Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama nina mara nyingine tena unakuja kwenye chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 18, ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Raja Casablanca kutokea Morocco. Tayari kikosi cha Simba kimeanza maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo. Afisa habari wa klabu ya Simba ameweka wazi ni namna gani kikosi kimekuwa na utimamu makini pamoja na hali na shauku ya kuhakikisha wanatafuta pointi tatu katika uwanja wao wa nyumbani. Ikumbukwe Simba wanasema wao kwa Mkapa ni pumzi ya moto, pumzi ambayo ina vuguvugu katika pua za wapinzani wanaokuja katika dimba hilo. Simba wameendelea kuonesha kwamba uwanja wao wa nyumbani ni uwanja ambao wanaamini hamna timu yoyote inaweza ikafanya lolote au kufanya lolote katika uwanja huo ambapo watakuwa wako katika uwanja wa dakika 90. Simba wameendelea kujiandaa vyema kabisa na mchezo huu dhidi ya Raja Casablanca ambao utapigwa majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ally ameweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kufanya mazoezi, ambacho amesema wachezaji ambao walikosekana katika mchezo wa kwanza tayari wako fiti na wako na wachezaji wengine katika kambi kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kila siku. Moses Phiri ambapo atakuwa akihusika katika kikosi hichi, akasema pia lakini Saido Ntibazonkiza tayari ameshajiunga na kikosi cha wanasimba kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi katika majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amesema kikosi wanaamini kitaenda kufanya vyema kwa sababu mazoezi yamekuwa ni surprise na nguvu, tactic pamoja na falsafa mpya ambazo zimeletwa na kocha wetu mpya Robert Vieira ambaye amehakikisha kikosi kinaenda kutafuta pointi tatu baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya katika uwanja wa Guinea ambapo waliweza kuruhusu goli 1-0, ambapo goli hilo lilipatikana kwa mkwaju wa faulu ambapo mipira ya kutenga tayari anasema wamefanyia kazi kuhakikisha Aishi Salum Manula hafanyi kosa tena ambalo limekuwa likimsumbua kwa mara nyingi kwenye michuano hii lakini pia kwenye ligi yetu ya ndani. Robert amezungumza pia na akasema kwamba imani ya wachezaji ni kubwa kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yetu. Naamini tutafanya vyema kwa maana kikosi kimejiandaa vyema na tunahakikisha tunapata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Ikumbukwe Simba ni timu ambayo tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani tunafanya vyema na tunafanya vizuri, hivyo tunaamini tutapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri kwa siku nyingi. Robert Vieira amezungumza ni namna gani wachezaji ambao waliwakosa katika mchezo wa kwanza tayari wamepatikana na wataendelea kufanya mazoezi na kikosi kingine kurudi kujiandaa na mchezo ambao uko mbele yao, mchezo wa Raja Casablanca ambao wanahakikisha wanapata pointi tatu kwa sababu Raja Casablanca tayari yeye mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani aliweza kuibuka na ushindi wa goli 5 alipoweza kumcharaza Vipers katika uwanja wake wa nyumbani. Vipers aliweza kukubali kigoli cha magoli 5 kutoka kwa Raja Casablanca, mchezo ambao muda huo Horoya aliweza kucharaza Simba bao 1. Hivyo Simba mchezo huu anauhitaji zaidi kwa maana pointi tatu ziko katika mikono ya kwake, lakini pointi tatu pia ziko katika mikono ya Raja Casablanca na pointi moja moja basi ipo katikati kwa ajili ya kugombea kila mmoja, lakini Simba wao wanakwambia pointi tatu ndio mali yao. Mgunda amezungumza pia akasema kwamba kikosi kimeendelea vyema kabisa na maandalizi ambayo anaamini yatakuwa na chachu, lakini pia yatakuwa ni mabadiliko makubwa ambayo yataenda kwa surprise wa Tanzania wanasoka na wapenzi wa Simba siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana mazoezi walioyafanya wanaamini yatakuwa ni mazoezi yaliyokuwa na nguvu, lakini pia ni mazoezi ambayo wanaamini yataenda kuleta mabadiliko. Makosa walioyafanya katika mchezo wa kwanza yamekuwa ni mafunzo kwa wachezaji wetu, lakini pia kwa benchi la ufundi kuhakikisha tunajua namna gani ya kuzuia, lakini pia namna gani ya kushambulia, lakini pia namna gani ya kukosoa yale makosa kusudi hichi kitu kisije kujirudia tena katika mchezo wetu wa pili wa dhidi ya Raja Casablanca. Huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa ubingwa ambapo Simba atakuwa ni karata yake ya pili akirusha baada ya karata ya kwanza kuweza kuipoteza katika nchi ya Guinea ambapo aliweza kuwa anakaribishwa na Horoya, japokuwa ameweza kumiliki mchezo lakini aliweza kuruhusu mabao. Ahmed Ally pia naye amezungumza akasema mchezaji wa namba 12 ambaye ni mshabiki anaombwa sana kuweza kuhusika katika kikosi hichi katika kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kusudi hamasa, nguvu pamoja na ushirikiano kutoka kwa mashabiki kwenda kwa wachezaji uwe mkubwa, uendelee kuwatia nguvu morali, lakini pia kuwapa imani wanasimba na wachezaji wao kwamba wako pamoja katika dakika zote 90 za uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba atakuwa akizitafuta pointi tatu za mchezo wa pili klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe tu hamasa ya mama wao wamechukua kama amri ambayo wanasema mama anataka Simba washinde, hivyo wana nguvu moja na kuhakikisha wanapeperusha bendera katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Ahmed Ally amezungumza mengi na mengi, lakini pia amesema Wanaamini wataenda kufanya vyema kwa maana mpira wa miguu ni dakika 90 na wao wanaamini dakika 90 ni dakika ambazo ni za kwao, maana wamesema mpira una matokeo matatu ila wao wana tokeo moja la kushinda pekee, hamna masuala ya draw wala masuala ya kufunga. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi usio wewe wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie bonyeza neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza. Asanteni sana.